Nashukuru nyote ambao mmeshare pamoja nami na kuniambia mna mikasa. Asante kwa kuni DM. Nikushukuru sana rafiki yangu. Sitataja jina lako lakini unaitwa Pili, sitataja full. Nikushukuru sana, unasema una mengi unatamani pia jamii ijifunze kupitia wewe. Nikushukuru sana. Kuna mtu anaitwa Mami Grace naye kanitumia ujumbe hapa, anasema habari Veronica, simulizi zako ni nzuri zenye mafundisho, mimi najifunza zaidi, hasa hii ya Lameck, niwe mkweli, nimejifunza sana, asante. Nikushukuru pia. Unaitwa Masih Danford, unasema dada Veronica, simulizi ya Lameck ni nzuri sana na imenifundisha mambo mengi sana. Oh, asante. Nikushukuru sana. Moses kutoka Tanzania, unasema kutoka Salasala Tanzania, unaitwa Moses TZ. Okay, ni Moses TZ. Haya, asante na kupata kwa uzuri kabisa dada Veronica, simulizi ni nzuri sana, asante sana kwa simulizi. Yes, dada Veronica, yani katika simulizi zote umesimulia, hii ya Lameck mimi imenigusa mno mno mno. Hongera sana, asante pia kwa sauti yako nzuri Veronica. Jamani, asante na kushukuru sana kwa pongezi zako, pia namshukuru Mungu kwa hilo. Ndio, tukiendelea kutazama hapa baadhi ya jumbe ambazo wapendwa marafiki mmetuma, na mimi naanza kuzisoma hizi ambazo mmenitumia kwenye Instagram, mmeni DM. Ziko nyingine ambazo marafiki waliniandikia jumbe ndefu kabisa, na mimi natamani pia nizisome, lakini ninachoamini kwa kupitia Lameck umejifunza kitu kwenye maisha yako, na haijalishi uko kwenye mazingira gani, mazingira yanakuambia nini. Inawezekana hapo ulipo huoni mwanga mbele yako, lakini naamini unaposikiliza simulizi kama hii ya Lameck, basi unatiwa nguvu na kusogea mbele zaidi. Ndio. Sante. Rafiki mwingine pia hapa alinitumia ujumbe mrefu kidogo, na mimi nikasema kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa na natamani kusoma jumbe. Anasema habari dada Veronica, hii simulizi ya Lameck imenifundisha, nimejikuta natamani kutoa ushauri pia na mimi naomba unipe hiyo nafasi. Yes, haya, akasema jambo la kwanza kubwa ambalo nimejifunza, huyu mwanamke anawakilisha mke wa kwanza, akisema nataka kutoa ushauri kuhusu familia ya Lameck kwa namna ambavyo na yeye pia amejifunza katika maisha yake. Anaanza kutueleza hapa, ameandika mke wa kwanza, kumuhusu mke wa kwanza. Anasema huyu ni mwanamke anayewasilisha wazazi ambao wanapo watoto malezi ya chuki baina ya ndugu, majirani na hata kwa mzazi mwenzie, yani baba. Wanapandikiza chuki kwa watoto wao kiasi cha kwamba mtoto huyu tangu akiwa mdogo anakuwa na aina fulani ya maisha yaliyojaa chuki, wivu, lawama kwa wengine, kwa sababu hakuna jambo jema alilowahi kusikia kuhusu mtu mwingine tangu akiwa mdogo. So kizazi hiki kipo katika jamii na kinatesa sana watu majumbani, kinatesa maofisini, makanisani, misikitini na kadhalika. Yani hawataki kuona mtu anafanikiwa kwenye jambo lake kwa kuwa ana ile chuki iliyopandikizwa tangu akiwa mdogo. Naamini malezi ya mke wa kwanza kwa watoto wake ndio yaliyompelekea hata kakake na Lameck kuwa na roho ya kinyama, kwani chuki baina ya ndugu zake iliyopandikizwa na mama yake ikakomaa ndani ya moyo wake mpaka akafanya hayo aliyoyafanya kwa baba yake na kwa familia ya Lameck. Anasema tamaa ya mama imesababisha haya mengi. Yes, lakini pia aliendelea kuandika, hiyo ni ujumbe wake kuhusu mke wa pili, akisema huyu ni mama wa Lameck, amewasilisha wale wazazi ambao wanapandikiza mema katika malezi kwa watoto wao, kuishi katika maisha ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu ya Mungu. Yani hakupandikiza matendo mabaya kwa watoto wake, alipandikiza malezi ambayo ndo mazuri, ambayo yana malezi hayo ndo yanaleta taifa la watu wenye upendo wa dhati kwa wengine. Yes, ameendelea kuandika moyo wa kutoa pia misaada kwa wahitaji na watu wenye matatizo mbalimbali, kutoa sadaka kwa wahitaji. Yes, na hawa si lazima wawe wacha Mungu, la hasha, wanakuwa na utu wema bila hata kumjua Mungu, kwani hicho walichokipata wamepata kutoka kwenye malezi mazuri walioyapata. Haya, akamfafanua pia mke wa tatu wa yani mamake mdogo na Lameck. Huyu anawasilisha watu ambao hawajali, yani malezi yake Ya kutegemea mtu. Ye mwenyewe hajiamini na hana maamuzi katika maisha yake, hajui anataka nini ili maisha yake yaende tu ili mradi. Kwa hiyo lazima ili maisha yake yaende awepo mtu mbele yake amemshika mkono. Watu kama hawa tunaishi nao, wapo katika jamii zetu, yani ili mradi tu siku inaisha. Kama ni mzazi, mtoto anapata malezi kutokana na akili yake binafsi aliyopewa na Mwenyezi Mungu, maana mzazi wake hawezi kumpa mafundisho yoyote yatakayomfanya katika maisha yake ajifunze. Ndio maana unakuta katika jamii kuna watu hawajali hata kama mtoto wake anapata elimu au hapati, yuko mtaani hayuko mtaani, yeye hajali lolote. Akimfafanua mke wa huyu mzee Lambert, baba mamake mdogo wa Lameki, mke wa mwisho wa mzee wa Lameki. Haya, alifafanua hayo na mimi basi nimesoma kwa uchache haya na jumbe nyingine nyingi ambazo ndugu zangu mmeweza kushare nami niko hapa nitazisoma leo hapa. Yes, nikupeleke mapumziko dakika chache msikilizaji, na tusoge mbele.
TikTok, capital E E F M
103.7 Arusha.
Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Yes, ni kushukuru zaidi na zaidi msikilizaji ambao unaendelea kutegea sikio EFM katika siku njema ya leo. Tumekamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Lameck, na leo mimi nilikuahidi nitakuwa napitia jumbe ambayo umenitumia, lakini pia ziko nyimbo nzuri nimekuandalia. Habari dada Veronica, simulizi ndiyo niko okay kabisa. Anasema simulizi zinafundisha mengi na imenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Nimejifunza pia kupitia Lameck kwa mengi sana. Anaitwa Esther kutoka Bangulo. Asante kutoka pande za huko. Kuna rafiki pia anasema anatufuatilia sana, anaitwa Sabrina JJ, anasema nimejifunza sana katika simulizi ya Lameck. Rafiki anaitwa Lucy anasema simulizi ya Lameck imeniongezea imani kubwa sana. Okay, mimi naitwa Ezekiel. Yes. Yes, anasema mimi naitwa Ezekiel, napatikana Mbweni. Asante sana Ezekiel, nikushukuru sana na nimekupata hapa kwa ujumbe umenitumia. Nimejifunza sana Veronica, asante. Huyu anasema uchawi ni tatizo sana kwenye jamii zetu, sio zamani tu, hata miaka hii ambayo tunaishi sasa. Kwetu mpaka leo hatuendi kijijini kabisa, labda kupeleka msiba ikitokea, na tukizika tu basi tunaondoka bila hata kuaga, kwa sababu mambo yamekuwa sio mambo. Na mimi nimemsikiliza Lameck katika hiki anakizungumza, na kitu kimoja pia ambacho ni muhimu sana, unajua viwango vya imani vinatofautiana sana sana. Lameck anatueleza hivi kwa sababu yeye kiwango chake cha imani ni tofauti. Kuna mambo mengine usijaribu kufanya kama wewe mwenyewe unajiona kiroho uko down kidogo. Yes, kuna mambo unaona kabisa wewe mwenyewe kwenye mahusiano yako wewe na Mungu kama hayako vizuri kivile, usijichanganye tu, usijichanganye. Ujifanyiage tu kama wengine wanafanya, nendaga tu kwa ajili ya kupeleka msiba. Ukifika pale usitembelee kabisa watu. Ukishafanya zoezi hilo uage, hata kuaga, maana unaambiwa hata ukiaga watu wanaweza kufanya mambo mabaya. Ehe. Sasa wewe ambaye unaamini katika Mungu na umesimama katika Mungu na unaamini kabisa mahusiano yangu na Mungu, yani mimi sitishwi na chochote, basi huna sababu ya kuhofia. Huna sababu ya kuhofia, maana naamini ndani yako unazo nguvu za kukuwezesha ukashinda mengi. Kwa hiyo viwango vya imani Bwana vinatofautiana.
Kabisa. Ngotolee mfano mmoja kuhusiana na mambo ya viwango, imani zinatofautiana. Mtu mmoja alikuwa anamsikia mtu mwingine akizungumza kwa habari ya afya, na huyo alikuwa ni kiongozi wa kidini. Huyo kiongozi wa kidini akisema, mimi siendagi hospitali mimi. Yaani mimi siendagi hospitali. Na waga, yani siumwi, na ikatokea kama nimeumwa labda ni kichwa nini, yani mimi siendi hospitali. Unaona, sasa yule memba anapomsikiliza huyu kiongozi wa dini akizungumza hayo, na yeye anaona mimi nataka niwe kama huyu kiongozi wangu wa dini, nisimame katika namna ambavyo naye anasimama. Yule haendi hospitali kwa sababu ana sababu zake, ana mahusiano yake na Mungu ya ambayo ni kweli anaweza kaa na yanamfanya asiende hospitali. Akiumwa ugonjwa anakaa anatulia, anamwomba Mungu, anapona. Hivi ni vitu vya imani. Unajua imani ni kitu ambacho hauwezi ukaelezea ukajaji chochote, ni kuibeba kama ilivyo. Sasa huyu yeye akasema mimi siendi hospitali, akapata typhoid. Ameanza kuumwa typhoid, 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 haendi hospitali. Unaona, mwisho wa siku ile typhoid ikawa mbaya sana. Bado anaendelea tu na maombi, yani uko hoi ndani, yuko tu huko anaendelea kusema Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia, mimi naamini tu nitapona, nitapona. Mbona yeye kiongozi wangu wa dini akiumwa anakaa ndani siku ngapi, anaamka anapona, hanywi hata dawa. Sasa unaweza ukashangaa hata kiongozi wa dini anayekwambia mimi siendi hospitali, usiwete hospitali anaenda. Sababu ni mambo wakati mwingine ni yanakuwa binafsi. Akikwambia mimi sinywi dawa, utakuwa na uhakika anapokuwa nyumbani kwake unamuona. Unaona, sasa yeye akaibeba ile, anakuja kuchukuliwa hatua za mwisho kupelekwa hospitali, typhoid imeshamla, imefika mwisho, na mwisho wa siku akapoteza maisha. Msiba ambao uliwahi kunigusa sana, kwa sababu alikuwa ni kijana ana nguvu na alikuwa ameoa na mke na mtoto mdogo. Kwa hiyo aliondoka mapema sana akiwa ameacha mke na mtoto mdogo. Na wanasema kifo kikiwa kimepangwa huwezi zuia, sijui, lakini naamini ugonjwa aliokuwa akiumwa wala ulikuwa hauhitaji maombi ya kusema sijui ya kufunga 21 kavu 3 kavu. Yani ilikuwa ni swala la kwenda hospitali. Ilikuwa ni swala la kwenda hospitali, kwenda kupata matibabu, arudi aendelee na mishe zake za kazi na taratibu zake za kiimani. Basi, yani kuna mambo mengine ni rahisi tu. Kwa hiyo mambo ya imani yanatofautiana sana. Usiseme mimi hivi, mimi naweza. Kuna watu wengine walibainika wana matatizo, wana shida za kiafya, wana maambukizi ya HIV, wakaambiwa mimi mbona mimi sasa hivi mimi nikwambie nimeamini Mungu, mimi sasa hivi nimeshauriwa niache dawa. Sasa hivi mimi nakwambia nimeenda kule tumeombewa kule, unaona tumeombewa kwa imani, viwango vya imani tulivyokuwa navyo sasa hivi tuache dawa. Kuna si tuna ndugu zetu, tunao marafiki zetu wa karibu sana ambao mpaka sasa hivi tunazungumza, sio wameacha dawa. Ameacha dawa. Alipoacha dawa, baada ya muda hali ikaanza kubadilika, akaanza kuwa dhaifu, wakaumwa sana. Nini inakuja kubainika kwamba waliacha dawa. Kwa nini waliacha dawa? Kwa sababu walihakikishiwa kwamba wameshapona. Wewe umeshapona. Kuna wengine wanaenda kupima, kuna vipimo wanapimwa, inaonekana kwamba wako okay, lakini kumbe ni zile kinga zao tu za mwili ziko juu zaidi, kitaalamu sio anahitaji, inaonekana kama huyu mtu hana shida, lakini kumbe shida bado ipo. Nakuta wanaenda wanasema nimepona, nilikuwa na ukimwi nimepona. Ziko shuhuda yako mambo kweli kabisa, watu wanapona. Na haya mambo ndio maana nasema yanahusiana na mambo ya imani. Naona kwa hiyo unatamani kufika hizo level kubwa zaidi, unatakiwa ongeze bidii yako binafsi ya kutafuta uso wa Mungu. Haya mambo hayatokeagi tu, yani papa yanatokea. Yani ongeza bidii ya kumtafuta Mungu. Unaona Lameck anatueleza hii kwa kawaida kuna muda ambao ulikuwa ni muda wa mapambano sana mpaka ya mambo yanatokea. Sema sisi wengi tunatamani tu mambo yatokee. Mambo yatokee. Yani hatutaki kulipa gharama.
Kuna muda lazima upigike, kuna muda lazima uwe katika wakati mgumu kweli kuiendea hatua ambayo iko mbele yako. Yes, nitamani hapo tuzungumze kwa sababu kwenye jamii zetu tunajifunza kile inaitwa leo. Kwa hiyo ukiona wewe mwenzangu hatua zako na Mungu za mashaka, basi usijipe pressure sana. Haya, meseji nyingi pia nisome baadhi hapa. Huyu anasema Veronica, simulizi ya Lameck ni tamu toka siku ya kwanza, ni nzuri na mafundisho mpaka siku ya mwisho. Kiukweli tangu Lameck aondoke mpaka anarudi, muda gani na mama mdogo wake aliendeleaje? Okay. Na vipi kuhusu mdogo wake? Okay, hapa naona umeniandikia vitu vingi vingi. Vipi kuhusu mdogo wake yule ambaye alikuwa anamwamini, alifundishwa imani ya Kiislamu, iliishiaje? Mama G kutoka Kipunguni, Dar es Salaam. Inafundisha kumtegemea Mungu. Yes, kwa maelezo ya Lameck mwenyewe, hata mdogo wake amezidi kuwa mtu mzuri sana, na yeye ni yule kijana Muislamu piwa kabisa, mtu wa kupenda sana ibada, kufuatilia taratibu za dini, na amekuwa mtu mzuri, mfano wa kuigwa, na ameshauri wengi pia wamezidi kumjua Mungu. Yes. Mwingine pia hapa anasema mimi naitwa Zuena kutoka Tabata. Simulizi hii imenifanya nizidi kukua kiimani na nimejifunza kitu kikubwa sana. Nikushukuru sana Veronica, ni kwema? Yes, mimi niko okay. Mimi naitwa Mama Gifti. Umeniandikia Jifuti jamani. Niko Mwanza jamani, Mama Gifti. Nimependa mwandiko wako. Simulizi jamani, mimi huku sijapata simulizi Veronica. Haya basi nitafikisha ujumbe kwa wahusika jamani, mwenzetu hajapata simulizi huko Mwanza. Haya, naendelea kutazama hapa message 2 3. Habari Veronica Franki, ninakupongeza kwa simulizi nzuri sana za mafundisho sahihi kuhusu maisha halisi. Nimejifunza mengi sana katika simulizi ya Aaron, hata pia simulizi ya Lameki. Mahususi nimejifunza kuwa maisha maovu mwanzoni huonekana ni mazuri mazuri, lakini mwisho wake huwa mbaya. Wakati maisha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu mwanzoni yanaonekana yana changamoto ya kukufanya wakati mwingine ukate tamaa, lakini mwisho wake ni mazuri na ya furaha. Ushauri wangu ni huu, hata kama shetani atakupa mafanikio makubwa kiasi gani, lakini mwisho wake ni mbaya, na ni vizuri sana kujua kuwa maisha ya furaha, amani na upendo yanapatikana kwa Yesu. Aya, yeye ameandika hivyo. Asante sana. Samuel Mtiti kutokea Tandika anasema dada Veronica, vipi yule mama yake mdogo? Wana mama yake mdogo ulisikia akisema Lameck yupo, aliendelea kutamba, maisha yamekuwa mazuri. Msikilizaji, Ijumaa na tuko tunafunga ukurasa huu. Tukifunga ukurasa huu basi tunaenda ukurasa mwingine wa ripoti ya leo ya EFM, lakini niseme tu nami machache hapa. Mengi tumesikia Lameck akisema nasi. Mimi niliposikiliza siku ya kwanza tu Lameck aliponieleza haya, hakika sikubaki kawaida. Hata naamini na wewe ambaye umekuwa ni msikilizaji wa karibu na kufanyia kazi mashauri mazuri, naamini na wewe pia kuna kitu utakuwa umejifunza. Mimi binafsi pia nimejifunza vitu vikubwa sana. Swala la kumtafuta Mungu ni swala la mtu binafsi. Ni swala la mtu binafsi. Na hapa mimi nisiegemee imani yoyote. Swala la kumtafuta Mungu ni bidii yako. Inawezekana wewe ni Muislamu, inawezekana wewe ni Mkristo. Swala la kumtafuta Mungu linahitaji pia bidii yako. Lameck alinieleza tangu alipojua siri ya kumtafuta Mungu ilimpunguza hata pia yale mahangaiko ya kuwatafuta watumishi wa Mungu kwa ajili ya msaada wa maombi. Nikaombewe na fulani, nikaombewe na fulani, nikaombewe na fulani, nikaombewe na fulani.
Kuna mchungaji katoka Kongo, nikaombewa na mchungaji kutoka Kongo. Kuna mchungaji yuko Tandika, anaona sana siku hizi, anaona sana, ukifika atakutabiria. Kule Mbagala kuna mtumishi wa Mungu, niende. Kwa hiyo unajikuta wewe kila siku una movement kwenda kuwekewa mkono kwa ajili ya maombi, utamkiwe baraka ili uone mabadiliko kwenye maisha yako. Labda unasumbuka na laana za kifamilia, unataka utoke kwenye zile laana, unaamini katika kuombewa, yani kwamba ukiombewa mambo yanatokea. Tunaamini katika kuombewa, sijasema hatuamini katika kuombewa, lakini kuna kupokea ambako kunategemea mahusiano yako wewe na Mungu. Wakati mwingine unaweza ukawa unaenda kuombewa huoni mabadiliko, lakini ukasema huyu ameniombea, huyu amenitamkia baraka, mbona hakuna kinachotokea? Kumbe wewe mwenyewe mahusiano yako na Mungu hayako vizuri, lakini itamrahisishia huyu anayekuombea yawe hayo mambo yatokee, kwa sababu na wewe mwenyewe una mahusiano mazuri na Mungu. Watu hatutaki gharama, watu hatutaki kujitesa, tunataka vitu vitokee tu, vitu vitokee tu. Yaani mimi sitaki vile Mungu anataka mimi niishi, lakini nataka nione mabadiliko kwenye maisha. Unaona kuna mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, hutaki kuachana nayo, lakini unataka Mungu akutendee jambo. Sasa unajikuta kila siku uko na hapa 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 hapa, na unaona hata ukijichunguza miaka 5 umekuwa unafuatilia hilo jambo, umeshaenda kwa wengi, lakini uko pale pale. Maneno ambayo Lameck ameshare pamoja nasi yawe hatua nyingine. Kuna nyakati zinafika wewe mwenyewe unatakiwa useme nataka nisimame mimi pia. Wenzetu hawa tunawafuata ambao ni watumishi wa Mungu, kuna muda wanajipa kumtafuta Mungu. Tunaona wengine hata afya zao tunaweza tukaziona ni dhaifu, wanafunga hadi siku 21, wanafunga mpaka siku 40, wanafunga sijui tatu kavu, wanafunga ngapi. Lakini sisi tukiambiwa kwamba tufunge, sasa mambo ya kufunga tena. Lakini tunatamani vitu vitokee. Tunatamani vitu vitokee. Lakini sentensi ambayo Lameck aliniambia na hata mimi nimeshare nawe pia, kama kweli unataka kuona mabadiliko kwenye maisha yako, kama kweli umechoka na hali uliokuwa nayo, inawezekana ni maroho ya kifamilia yanakusumbua, inawezekana ni changamoto kwenye mahusiano, inawezekana ni changamoto za kikazi zozote, hebu jisemee ndani ya moyo wako kwamba mimi binafsi nataka nisimame, mimi kama mimi binafsi nisimame nimtafute Mungu. Uone kama Mungu huyu hatasikia maombi yako. Kama kila siku labda umeweka maombi ya siku 21, yani vuta tu picha, umeweka maombi ya siku 21, kila siku unaamka saa 8, labda tuchukulie, mimi natolea mfano, labda saa 8 uko naanza maombi saa 8, saa 9, saa 10, masaa matatu. Yaani kila siku masaa matatu kwa siku 21, wewe utabaki kawaida? Hauwezi kubaki kawaida. Huwezi kubaki kawaida. Lakini tunaishi maisha, hatuombi, hatufanyi hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunataka tuone mabadiliko. Tutazunguka, tutazunguka, tutazunguka. Na ukishaanza kuona unazunguka sana kwenye makanisa, unazunguka hapo, unazunguka, wewe mwisho wako utaenda kwa mganga. Utasema Vero, hamna kitu kama hicho, kwa sababu utaenda kokote vitu havitokei. Utaenda kokote vitu havitokei. Mwisho wa siku utasema, amani, hivi Mungu yupo kweli? Bwana, mimi nahangaika sana kuombewa. Unahangaika kuombewa, eh? Lakini sio wewe kujiombea pia. Unataka watu wasimame kwa niaba yako, wafunge kwa niaba yako, yani wasome neno kwa niaba yako. Wewe ndio unaona au si ndo kazi zao Mungu aliwapa? Yes, kuna wakati mwingine neema ya Mungu tu, kuna watu wanaponywa kwa neema, kuna watu vitu vinakuwa kwa neema. Yani wakifika tu mambo yanakuwa, wakiwekewa tu mikono mambo yanabadilika. Lakini kuna mwenzangu na wewe umetoka kwenye familia hizo, yani uchawi huko ndio kiota chake. Mapambano ni makubwa, na wewe unatakaga tu uombewage, uombewa wewe, utashikwa kichwani wewe, mpaka kuna wengine watakushika ambao sasa ndo watakuongezea na vingine.
Kwa tuna nafasi ya kuendelea kujifunza kupitia ndugu zetu, kupitia Lameck ambao ameshare pamoja nasi kama haya na mengine mengi ambayo leo wakati tunahitimisha, basi tutakuwa tukikumbushana hapa ili siku ya kesho na zinazofuata tuchague lipi sahihi kwetu linalotufaa. Maana mwaka ndo unaanza jamani, si ndo tuko mwezi wa pili bado mbichi. Unatamani huo mwaka uwaje? Kuna vitu unaweza ukavibadilisha. Kuna vitu unaweza ukavibadilisha serious kabisa. Ukichunguza mwaka jana 2024 mwezi wa kwanza mwezi wa pili, na ukichunguza 2025 mwezi wa kwanza mwezi wa pili, yani kuna vitu ni vile vile. Kwa kama vitu havitabadilika, ina maana hata mwaka utaisha, mwaka 2026 utafika, vitu vitakuwa vile vile. Kwa hiyo mabadiliko ili yatokee, lazima kuna jambo libadilike pia. Ndio. Nitaenda mapumziko dakika chache msikilizaji, nami nitarejea hapa. Asante kwa kusikiliza ripoti ya leo.
TikTok, Capital E.
Unafahamu kwamba mapenzi yanarun dunia? Gara Valentine's Day. Hii ni siku yetu. Njoo tusherehekee maisha, mapenzi na upendo katika usiku wa elegance, luxury na burudani ya kiwango cha juu. Hii ni Valentine ya watu wanaojua thamani ya maisha na mapenzi. Itakuwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025 pale Mlimani City. Kutakuwa na burudani kibao kama vile live band, stand up comedy na performance ya kiwango cha juu kutoka kwa Barnaba Classic,
Roho yangu inashindwa.
Ruby,
Mapenzi hayana mwenyewe, nashindwa hata kudanganya.
Tara Thomas. Wote hawa wataringarisha jukwaa. Dress code ni black, red au gold. Tiketi zinapatikana kupitia Nilipe app. Couple shilingi 300,000, single shilingi 200,000. Chakula na vinywaji vitakuwepo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0736668711. Usikubali kusimuliwa. Experience the magic life.
EFM 103.3 Mbeya. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Yes, msikilizaji, basi nami niko hapa kumalizia sehemu yetu ya mwisho ya ripoti ya leo. Dada Veronica, ninapenda simulizi, ni nzuri sana na zinafundisha sana, na hujaniambia jina lako, lakini nimepata ujumbe wako. Dada, simulizi zinafundisha sana. Mama B kutoka Vikindu. Habari Veronica, naitwa Rachel kutoka Kimara Mwisho. Hakika simulizi ya Lameck imenifundisha vitu vingi sana. Hakika katika maisha tunayoishi Mungu ndiye kila kitu. Anaitwa Imani, anaitwa Rachel, anasema kila kitu imani inaponya. Haya, Hassan yuko pamoja nasi hapa pia anatufuatilia. Asante sana Hassan, nikushukuru sana. Unaitwa Kanila Akim. Ehe, asante sana. Unasema ushauri wangu mkubwa hapa ni watu tujitahidi sana sana katika haya maisha, tuwe na cycle ya watu wanaomcha Mungu, kwa sababu siku zote Mungu husema na watu wake ili awapiganie. Amezungumza, ametuandikia hayo. Nikushukuru sana Kanila kwa ujumbe wako na kufuatilia pia mkasa wa ndugu yetu mpendwa anaitwa Lameck. Ndiyo, tunaendelea kusikia baadhi ya yale ambayo ndugu yetu Lameck ameweza kushare nasi tangu mwanzo wa mkasa alipotueleza kuhusiana na kata kifo cha baba yake. Ndio. Tuna mengi pia ya kujifunza hapo. Tunaishi katika jamii ya habari kama hizi, taarifa kama hizi tumekuwa tukizisikia kwa sababu ya tamaa ya mali, tamaa ya madaraka. Mtu anaona isiwe shida, basi huyu atangulie. Tuna wenzetu, vijana wenzetu ambao wanaona sasa umefika muda na mimi nataka niendeshe maisha yangu, mzee kama na bado ananibana bana hapa, ni mimi nibebe changu mapema kabisa. Mzee anamwambia, si unachukua chako vipi? Chako kipi? Mimi niko hapa, wewe unasemaje? Anaanza kumpangia mipango, anaanza kumpangia ajenda ili aweze kumfanyia jambo la kila, ili mwisho wa siku yeye ndo atawale. Kwa mimi niliposikia hayo ambayo ndugu yetu Lameck anatueleza kuhusu kaka yake kuingiwa na tamaa, ya nafasi ambayo mzee wake alikuwa nayo. Hii ikanifanya nimkumbuke binti moja ambaye namfahamu, ambaye yeye alitamani apate mali zake mapema, yani apate mali fungu lake mapema kutoka kwa mzee wake. Na anamwambia mzee, mimi nipe changu mapema, mimi nataka niende zangu mamtoni huko nikapambane zangu na maisha. Lakini huyo ni mtu ambaye amesomeshwa na huyo babake, huyo mzee kamsomesha, kamfanyia vitu vingi tu. Lakini inafika nyakati anasema, mzee, mimi nataka tu fungu langu. Fungu lako lipi? Fungu lako lipi? Mbona mimi niko hapa? Anaona mzee anamcheleweshea mambo, anamcheleweshea, yani hapo ana mikakati mizito kwamba hapa atapata ngapi, hapa atapata ngapi. Anaanza kuwaza nyumba anazomiliki mzee, anamiliki nyumba ngapi? Anamiliki nyumba 6. Hizi nyumba hizi kwa mfano kama mimi akinipa hizi nyumba 3, anazipigia hesabu nyumba 3. Kipata hapa ina maana itauza, labda itapangisha. Kuna mashamba, anawaza mashamba ya mzee, anawaza miradi ambayo yuko nayo mzee, anawaza bana mzee nipe changu, nipe changu, yani wewe tusidaiane. Lakini mzee yuko, ndio ni mtu mzima lakini yuko hai. Sasa yule mzee akasema, akili gani hizo? Yaani mbona mimi niko hai? Yaani kwa nini uanze kufikiria mali zangu na wakati mimi nimekupeleka shule usimame ujitafutie wewe mwenyewe? Yule binti akaona huyu ananichezea, huyu ananichezea huyu. Tamaa ikazidi kuwaka ndani yake. Na mwisho wa siku akawa anapanga ajenda amuue mzee wake, amuue mzee wake, yeye abaki na mali. Sasa alimtafuta mtu, amtafuta mtu kwa sababu alikuwa anatafuta kila mbinu, kila mbinu, yani hakikishe huyo mzee hayupo. Sasa yule mzee ni kama naye pia alishtuka kwamba huyu binti yangu ameshakuwa na roho ya kishetani. Kwa hiyo hakutaka sana kumsogelea, lakini ajenda alikuwa nazo nyingi kwamba akiumwa siku achomwe sindano huko huko hospitali afanye. Yani roho ya mauaji ishamuingia. Naamini ya mambo tunasikia kwenye jamii yetu, tunaona kwenye tunasoma kwenye magazeti, tunaona kwenye vyombo mbalimbali vya habari vikisema amemuua mzee wake, amemuua mama yake kwa sababu ya mali, nyumba, viwanja, tunasikia hivyo. Sasa huyu binti roho imeshamuingia nataka kumuua mzee wake yani. Akamtafuta mganga mmoja sasa. Tafuta mganga. Mganga akamwambia, mimi bwana naweza nikalifanya hili zoezi. Yaani ndani tu ya siku 3 wewe jiandae kabisa, msiba hapo nyumbani unatokea. Lakini nitakapoyafanya hayo, ni kweli utamiliki hivi vitu vyote unavyoviona, lakini mbele yako naona ukungu. Naona ukungu mbele yako. Ninaona huyo anayemweleza sio kwamba ni mcha Mungu. Huyo anayemweleza ni mganga. Yaani kwamba naweza nikakuulia kweli, yani sio shida. Lakini ukijua hili jambo mimi nakwambia kwamba kuna ukungu huko mbele. Mimi niletee vifaa fulani fulani fulani. Sasa yeye anataka hela, hilo jambo kwa sababu ni zito, ina maana lazima atoe mzigo wa maana hapo. Mambo ya kutoa roho ya mtu sio hela ndogo. Kwa hiyo kuna mzigo hapo wa maana, na kuna mahitaji mengi. Kwa hiyo kiwango cha pesa ni kikubwa. Lakini ile jambo siku 3 mimi nimemaliza. Lakini hautafanya chochote kwenye hizi mali, hautafanya chochote, ila naona ukungu. Akatoka hapo. Ametoka hapo akasema huyu muongo ananitisha, ananitisha, anafanyaje? Atoka mtu mwingine akampeleka huko, awamu nyingine akampeleka kwamba mimi ninasongwa na matatizo na nini na nini, nataka tufanye hiki, mambo yangu hayaendi na nini. Huyo mwingine sasa akampeleka kwa mtumishi wa Mungu. Si unavyokueleza unanielewa eh? Akampeleka kwa mtumishi wa Mungu mwingine. Yule mtumishi wa Mungu alipomuona akamwambia, mimi naona gereza. Naona unaenda gerezani. Kwa nini naona unaenda gerezani? Unaona? Akasema, mimi sijui kwa nini. Akamwambia mimi naona gereza. Unaenda kufungwa kwa sababu gani? Kwa nini mimi nione hivi? Kwa sababu ina maana aliona tu hivyo kwamba aenda gerezani. Mimi sijui na nini na nini na nini na nini.
Akaondoka zake, mishe mipango yake, mipango yake, mipango yake. Siku moja bwana akafanikiwa. Akamdondosha mzee wake. Kamuua mzee wake. Yaani ile sentensi ambayo alishawahi kuambiwa, aliwahi kuambiwa na yule mganga alikoenda kwamba mimi bwana ninavyoona kweli hizi mali utaspendi kweli, lakini hautakaa miaka mingi. Unaona, kwa hiyo hata waganga wachawi wanaweza kaona vitu. Mtumishi wa Mungu akamwambia mimi naona gereza. Mimi ni kwa nini na nini na nini? Kweli bwana. Kile kifo kikaa na utata. Utata, utata jamani. Mbona huyu mzee wake ilikuwa hivi? Mbona ilikuwa hivi? Binti kakamatwa. Sasa binti yuko ndani, alizaliwa peke yake. Watu wanatumia mali. Ndugu wapo. Mzee alishamuua, mama yake alishafariki. Kwa hiyo sasa kuna watu wanaendelea kutumia mali. Wanaendelea kutumia mali. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuendelea kujifunza. Tamaa inaanzaga kwa udogo sana. Unaweza ukawa kwa mfano sasa hivi unanisikiliza, kuna vitu ambavyo unaona ni haki yako kupata kutoka kwa wazazi wako. Kama unataka mamako labda akupeleka shule, bado hujapata kazi, kuna vitu unasema kwa nini mzee asingenipa hiki, au kwa nini mama asinipe hiki. Unaona, inaweza ikaanza kwa kidogo sana hivyo. Kwa nini asinipe mimi hiki kitu changu, mimi nikaanza kusimama nacho. Hiyo roho inaanza kuingia, inapenya taratibu. Mwisho wa siku unaanza kufoka. Wewe ndio unanisababisha mimi niwe hapa, ningekuwa nishapiga hatua sana. Yaani unabaki unaanza kuwanung'unikia wengine, unamnung'unikia babako, unamnung'unikia mamako, unanung'unika, unanung'unika, kati ukiangalia wamekupeleka shule, hata kama hawajakupeleka shule, hata kama hujapelekwa shule. Kwa hiyo tuna nafasi ya kujichunguza pia. Ukishaanza kuona una tamaa, una tamaa inazidi kuwa kwa kasi, ni vyema ukatafuta msaada, kwa sababu hiyo ina nafasi ya kukua, kukua, kupenya, kupenya, mwisho wa siku inakuwa haizuiliki. Sasa dada yuko gerezani, dada yuko gerezani na anatumikia kifungo. Unaona, kile alichokipambania, alichosema akifanya ile zoezi akipate, hajakipata, yuko kwenye nondo. Na wengi tunawajua wameishia huko pia kwa tamaa, wameua wazazi wao kwa tamaa, wameua ndugu zao kwa tamaa. Kwa hiyo tuna nafasi pia ya kujifunza. Ndiyo, msikilizaji, mimi ni kushukuru sana kwa kunipa nafasi kunisikiliza katika ripoti ya leo ya EFM, na mimi leo nilishare na wewe machache. Ni furaha yangu tukutane siku ya Jumatatu. Yani simulizi tunazo nyingi sana, yani nyingi. Kwa mfano hata hizi leo nimekupigia hizi ngapi? Hivi ni moja au nimekupigia mbili? Ni moja kati ya simulizi ambazo niliwahi kusimuliwa. Niliwahi kusimuliwa. So ninatamani Jumatatu tuungane katika simulizi tena nyingine nzuri sana. Tuzidi kuombeana uzima, tuzidi kuombeana afya njema. Yes. Yeah, tuendelee kulisogeza ile gurudumu, tujifunze kile inayoitwa leo. Na ni maombi yangu Mungu akutunze, ni maombi yangu pia Mungu akutie nguvu katika kutafuta uso wake. Ulikuwa umepunguza speed, amka tena, amka tena, songa mbele. Mungu yupo na anasikia. Sijajua uko kwenye mazingira gani, yanakuambia nini mazingira uliokuwa nayo. Nataka nikwambie Mungu yuko karibu na wewe zaidi ya unavyofikiri. Na hayo unayoyapitia sio kwamba hayaoni, anayaona. Anasubiri hatua yako na wewe uchukue. Unasema Vero, mimi nimeshachukua hatua. Basi kama umeshachukua hatua, mambo hayatabaki hivyo siku zote. Kuna siku utaamka, kuna vitu vitakuwa vimebadilika. Kuna siku utaamka, kuna vitu havitakuwa kama vilivyo jana. Mwambie kuna siku utaamka, utasema ile shida iliyokuwa inanisumbua haipo tena. Mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa na shida kwenye mwili wake. Yaani yeye alikuwa anaota kinyama. Anaota kinyama. Sijui nikueleze hapa kwa dakika chache kati namaliza. Nataka nikwambie nyakati zikifika kuna vitu vinaweza vikabadilika na wewe mwenyewe ukasema, ile shida mbona ile nilikuwa na shida hii mbona haipo tena. Kuna siku utalala utaamka hiyo shida inakusumbua haipo. Inawezekana matatizo ya kiafya wewe unajua wewe mwenyewe nini kinachokusumbua, lakini bidii yako na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu, Unachomuomba Mungu kila siku, unachomwambia Mungu ni jibu katika hili, niponye katika hili. Kuna siku utaamka ugonjwa haupo tena kabisa. Umeona Mungu akiwaponya hata wale walio paralyzed kabisa. Wewe usikate tu tamaa, madam uko hai, madam uko hai, kuna kitu kinaenda kutokea. Sasa dakika hii moja ni kuelezee hiki hapa. Mtu huyu ambaye alikuwa ameota kinyama kwenye mwili wake, natafuta lugha nzuri ya kukwambia hapa nisije nikakuharibia mood. Alikuwa ameota nyama kwenye viunga vyake vya uzazi. Nimetumia lugha nzuri. Yes, lakini kuna mtu amenielewa. Kwenye viunga vyake vya uzazi alikuwa anaota nyama. Yaani nyama inakuwa kubwa, inamnyima raha. Na alishafanya operation mara kwanza wakamtoa nyama, lakini ile nyama ikaota kwa spidi sana. Akafanywa tena mara ya pili, yani ile nyama, yani kadri inavyofanywa operation ndio inazidi kukua. Yani ule ukubwa uliokuwa mwanzo, hizi hatua nyingine yani inazidi kuongezeka, yani inakuwa kubwa. Na alikuwa ni mwanamke, kwa hiyo ikawa inamtia hofu hata mchumba akija akisema anataka kumuoa, inamtia hofu kutokana na eneo ambalo hiyo nyama inakuwa inachipuka. Sasa yeye alikuwa amebarikiwa, amesoma, ana kazi nzuri, ana kazi nzuri, yes, ana kazi nzuri, ana maisha mazuri, lakini alikuwa na hili sumbuko lake. Na ndio maana tunasema kwenye maisha tunatofautiana mahitaji, kila mtu ana sumbuko lake. Wakati unalia huna chakula, kuna mwingine anacho chakula, anakaa kwenye nyumba ya ghorofa, ana jambo lake tu, labda anakosaga tu usingizi. Yani hilo ndo sumbuko lake. Sasa huyu sumbuko lake ni hilo, kwa linamnyima kujiamini, hana raha. Kwa hiyo ikawa ni jambo la kumuomba Mungu kila siku, kila siku, kila siku. Sasa akashafanya operation kwa nafasi ya uchumi aliokuwa nao, amesafiri, ameenda hadi nje kwa ajili ya kupambana, lakini ya ajabu ile nyama haikuacha kuchomoka kwa spidi. Lakini ni maombi yake kwa Mungu kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Yaani anasema mpaka alikuwa kwenye kitanda chake amebandika, akiwa anaenda bafuni anaoga amebandika. Yaani Mungu amkumbuke kwa hili, aondoe hii nyama. Sasa siku moja kalala zake usiku, anaamka asubuhi, pilika pilika za kwenda kuoga, ameenda sasa anaoga. Kwa hiyo ile nyama lazima anavooga, ina maana sijui unanielewa, ina maana anasafisha na ile nyama nayo kwa analisafisha. Lakini siku hiyo amefika sasa, anaoga, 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 anaoga. Ha! Hasa jamani. Yaani unajua alilala na hiyo nyama. Tena sio kwamba ile nyama imebakia inaonekana. Si kuna mtu ataona nielewa. Ile nyama haipo. Na sio kwamba kuna operation imefanyika kwamba haijaota tena. Ile nyama haipo. Kuna mtu ataniambia, Vero, unazungumza nini? Ninakwambia hiyo nyama haipo. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anatenda mambo ambayo ukijiuliza hata unaweza ukasema itokeaje, ilikuwaje, lakini inakuwa ishatokea na ikawa imeshafanyika. Tangu siku hiyo lile sumbuko yule mtu halikumpata, haikuota tena ile nyama. Akapata mume, akapata uhuru na maisha yake, akaendelea na maisha yake, akapata na watoto. Sasa tunaishi kwenye ulimwengu ambao unaweza kukuta kuna nyama tu inaotaga inaitoga na unasema nyama ya kutibiwa hospitali, kumbe ni kitu tu kako hapo kamewekwa hapo na watu wenyewe kakutese we. Lakini siku ya siku inafika, Mungu anakutendea jambo. Jamani, mimi leo nimezungumza mengi, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi. Tutaonana Jumatatu. Asante.